Cha kimataifa cha Kampala KIU Campus ya Dar es Salaam wameendelea kushinikiza madai yao yatekelezwe, ikiwa ni siku moja baada ya kufanyika usuluhishi baina ya wanafunzi, uongozi, bodi ya famasia na NACTE ulioongozwa na waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Daktari Shukuru Jumanne Kawambwa. Wanafunzi hao wamepiga hatua nyingine kwa kutoa madai yao mbele ya wanahabari, wakieleza kutoridhishwa na majibu pamoja na makubaliano yaliyofikiwa baina yao na waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi juu ya hatima yao chuoni hapo, na wameiomba kamati elekezi iliyochaguliwa na bunge kuhakikisha kwamba inamaliza mgogoro uliopo. Mwanahabari wetu ameweza kufika chuoni hapo na kujionea hali halisi ya mambo.
Wanafunzi wanaokadiriwa kufika 2500 wa kitivo cha afya katika chuo cha KIU wanapinga kitendo cha kuendelea na masomo huku kozi wanazochukua zikiwa hazijasajiliwa na bodi ya famasia, kitu ambacho kitawacha njia panda iwapo wataendelea na masomo.
Pamoja na vitisho vyote ambavyo tunapewa katika ufuatiliaji wa haki zetu na uvunjwaji wa kanuni za uendeshaji wa chuo, hatuko tayari kurejea katika chuo hiki.
Ni kiapo cha wanafunzi wa Kampala University wakiwa wamekusanyika kwa pamoja kwa kitivo cha afya na kuweza kujadili kile kilichoongelewa hapo jana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Shukuru Kawambwa. Je, wana kipi cha kuwasilisha? Wanachuo hao wanaletwa pamoja kujadili ni kwa namna gani wanaweza kupatiwa haki yao pamoja na kuainisha vipaumbele wanavyohitaji kutoka serikalini.
Wanadai haki kwa njia ya amani, lakini wananyanyaswa, wanapigwa. Sasa tunajiuliza nani yupo nyuma yake? Mitaala ya chuo hiki, majibu ya waziri huyu mwenye dhamana ya elimu nchini yameonyesha wazi kwamba mitaala hiyo imepitishwa na jopo la wataalamu maprofesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunajiuliza sana, na kupitishwa na tume ya chuo kikuu, tume ya vyuo vikuu TCU. Na mheshimiwa waziri alipopata kuongea aliongea wazi kwamba kusema kwamba bodi za afya, yani ile ya pharmacy, maabara na udaktari hazihusiki na mambo ya mitaala ya TCU peke yake. Hiki ndicho kinachotushangaza. Hoja za wanafunzi sasa. Sote tunajua wazi kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hakina kozi za afya. Sasa tunakosa imani na jibu la waziri. Kwa nini wapitisha hao maprofesa wa chuo cha Dar es Salaam?
Bado tunaiomba serikali ituhamishe sehemu hii, maana si salama kwetu sisi wanafunzi na haina uhakika wa kozi zake, hali inayofanya wanafunzi wengi kuacha masomo. Msimamo namba 2. Hatupo tayari kurudi katika majengo ya Kampala International University mpaka matatizo yetu yapatiwe ufumbuzi. Katika mabano tuhamishwe, ili chuo hiki kimalize matatizo haya tajwa, maana ni mwaka mzima umekwisha sasa bila sisi kusoma masomo yaliyopo kwenye kozi za afya.
Swali hapa ni kwa nini mgomo huu unaendelea ikiwa ni siku moja baada ya waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi kushinda chuoni kwa siku nzima.
Kwa nini TCU ilete wanafunzi katika chuo, yaani wadairi kwa wanafunzi waje kusomea afya, kwamba udaktari, ufamasia na maabara, bila kufanya contact na watu wa nani, na watu wa Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya na bodi husika? Nikisema hivyo namaanisha kwamba TCU ndo anakuallocate chuo cha kwenda kusoma, ila ambao wanafuatilia ambacho unakisoma na nani anakufundisha ni hizi bodi ambazo zipo chini ya Wizara ya Afya.
Hii document inahalalisha uendeshaji wa kozi inayoitwa bridging course katika chuo hiki ambacho NACTE mwenyewe anadai kuwa kozi hii haitambui. Kwa hiyo wanafunzi walioko pale wamedairiwa kinyume na taratibu na kanuni.
Kwa kweli sisi jana hatukumtuma mwakilishi yoyote kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumefukuzwa, na mpaka waziri anakuja pale anajua health science yote wanafunzi wamefukuzwa na chuo kimefungwa. Na tena yani kila Mtanzania anajua kwa sababu tumetimuliwa pale kwa mabomu. Kwa hiyo wanafunzi wote wa health haturuhusiwi kuingia pale. Sasa jana nashangaa naangalia taarifa ya habari namkuta mtu anaongea anajiita ni waziri wa elimu. Sasa yule ni mtu wa health science. Kwa nini aliingia mule ndani? Ni aliingiaje mule ndani? Na wanafunzi wengine wa education wapo mule, wa social. Waziri anajua anaongea na watu wa science, watu wa health, wa afya. Kumbe waziri anaongea na wanafunzi ambao wamenunuliwa, wameambiwa kwamba waende wakaongea wajifanye wao ni health science.
Licha ya madai haya, lakini kuna angali bado kuna wanafunzi wanaouguza majeraha pindi polisi walipokuwa wakiwasambaratisha.
Baadhi ya wanafunzi tulikuwa 10 kwa siku ile tuliokamatwa. Kilichotokea kwanza ni mateso ambayo tuliyapata, kwa sababu tulikuwa tunakamatwa, Zifu anakamatwa kibaka ambaye kaiba Kariakoo duka la simu. Tulikuwa tunakamatwa kwa nguvu kiasi cha kwamba kuna wenzetu wengine walifika kule wanavuja damu. Na baada ya kufika kule maabusu, tuliwekwa katika mazingira ambayo sio mazingira ya kuwekwa msomi ambaye alikuwa anadai haki zake.
Cha kushangaza hadi sasa hivi nimeumia katika kudai haki zangu, lakini sijalipa hata shilingi 100, wala chuo hakijui kama mimi au hakijafuatilia kwamba mimi nimeumia, wala sijachangiwa hata shilingi 100 mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea. Nimetumia gharama ya shilingi 160,000 mpaka sasa hivi.
Azam TV ikapiga hodi kwenye ofisi ya utawala wa chuo na kutaka kujua ni nini kinaendelea baada ya siku ya Jumatano kufanyika usuluhishi ukiongozwa na waziri husika.
Wanafunzi wa department ya Health Science sasa hivi wasijali, kila kitu itaendelea vizuri. Watarudi kuanzia Jumatatu, na tumeshaweka taratibu. Tutaanzia na hao wanafunzi wa medicine, watajaza fomu ya kurudi na watafanya mitihani Jumanne.
Wanafunzi wa chuo cha Kampala University kitivo cha afya wakiendelea na majadiliano kuwa ni namna gani wanaweza kaishinikiza serikali na hata uongozi wa chuo ili kuweza kupata haki zao. Gilbert Johannes, Azam TV, Dar es Salaam.
Asante Gilbert.